Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ya usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri yanayoendelea hivi sasa baina ya mwanadada Gigy Money na mpenzi wake huyu mpya ambaye ni mchezaji kutoka klabu ya Al Ahly Benghazi, na kuzungumza kusema kwamba huyu mpenzi mpya bana wa Gigy Money tayari ameshaanza kulalamika kwa mitandao ya kijamii kwamba mambo ambayo amekuwa akimfanyia mwanadada Gigy Money kama vile yeye amekuwa hayapendi, kwa kwamba Gigy Money imeonekana kwamba kama vile mchafu hivi kwa upande wake. Gigy Money imeonekana kwamba kama vile amekuwa akimforce sana huyu mwanaume bana washiriki mapenzi ya kinyume na maumbile, na kitu ambacho kama vile huyu mjamaa bana hakitaki. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok na kuweza kuzungumza haya na kusema kwamba niliwaambia mimi mwanadada Gigy Money hawezi kukaa na mwanaume hata iweje, kwa sababu Gigy Money mambo amekuwa akiyafanya ni mambo ya fedhea, na kama mwanaume ambaye anajielewa ni ngumu sana kuishi na mwanadada Gigy Money, kwa sababu Gigy Money ni miongoni mwa wanawake ambao amejaa laana, na ndio hiki ambacho kimekuwa kikionekana kwa mtu wa kijamii, na hata kile ambacho alikizungumza mwanadada naye kumhusu huyu Gigy Money bana ni kitu cha kweli, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa huyu mwanaume. Hata baadhi ya mashabiki nadhani kwamba mmekuwa mkishangaa sana kuona Gigy Money amekuwa na mpenzi mpya, na nadhani kwamba mmekuwa mkimshauri sana huyu mpenzi mpya Gigy Money juu ya huyu mwanamke, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wamejaa laana, lakini huyu mwanaume bana amekuwa kama vile hawasikii. Sasa tayari ameshaanza kumtokea na tayari ameanza kulalamika kwa mtu wa kijamii kuhusiana na hayo ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kusema kwamba Gigy Money bana ni mchafu, huyu mwanaume amekuwa akilalamika, lakini pia Gigy Money bana amekuwa akiendekeza masuala ya mapombe, amekuwa akiendekeza masuala ya sigara, lakini kubwa zaidi ni kwamba huyu mwanaume bana amekuwa akilalamika kwa mtu wa kijamii kusema kwamba Gigy Money bana amekuwa akimforce waweze kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ni kitu ambacho huyu mwanaume kama vile hataki hivi. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kutoboa siri vijui haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Gigy Money wamesema kwamba ni kweli kabisa, na hata sisi tulifahamu ya kwamba ni ngumu sana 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 huyu mwanaume kuendelea kustay kwa mwanadada Gigy Money, kwa sababu Gigy Money ni miongoni mwa wanawake wachafu sana, ni ngumu sana kuendelea kustay na mwanaume. Maisha ya Gigy Money bana yanamhitaji yeye mwenyewe pamoja na familia yake, kwa sababu maisha yake anafahamu yeye mwenyewe. Hata yule mume wake ambaye amezaa naye huyu mtoto wake, kiukweli amekuwa akigombana sana kwa mtoto jamii, amekuwa akizozana mpaka kufikia hatua yule mwanaume kuamua kuondoka kwenye maisha ya mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo ni ngumu sana Gigy Money kuwa katika mahusiano na mwanaume, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyafanya kiukweli mwanaume yote yule hawezi kuendana nayo. Kwa hiyo huyu mchezaji wa Al Ahly Benghazi bana, kiukweli huenda soon as possible anaweza aka sign out kwenye maisha ya mwanadada Gigy Money, japokuwa mwenyewe Gigy Money bana amekuwa akimpromote sana huyu mwanaume kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli ataishi nao kwa muda mrefu kulingana na muonekano aliokuwa nao, lakini pia kuonekana kwamba sijui mpole, sijui mcha Mungu, ni mambo mengi sana ambayo Gigy Money alikuwa akimsifia sana huyu mwanadada, amini huyu mwanaume wake ambaye yupo naye hivi sasa. Kwa hiyo kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kutoa siri kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwamba mume wake na Gigy Money amekuwa akilalamika hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Gigy Money ni mchafu, kiukweli kimeanza kuwashangaza watu wengi sana, kuanza kufly kusema kwamba tulitegemea haya na haitadumu muda mrefu hiyo ndoa yao na Gigy Money. Kwa hiyo mwanaume amefuata tu maokoto, kwa kwamba ni ngumu sana kudumu naye, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kudumu na mwanadada Gigy Money. Sasa baada ya hizi taarifa kwa mtu wa jamii, tumeona mwanadada Gigy Money bana siku ya leo ameamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta Live ameamua kuruka na kuweza kuzungumza kusema kwamba hiki ambacho ngua kizungumza kwa mtu wa kijamii ni kama kunichafulia tu ugali wangu, na mimi huwa sijali siku zote, kile ambacho nakiamini ndicho ambacho nafanya, na kama ni kweli huyu mwanaume amekuwa akilalamika kwa mtu wa kijamii, basi hao ambao wamekuwa wakizungumza basi waposti tuone yale maneno ambayo amekuwa akilalamika, na kama ni voice basi waposti hizo voice tuone huyu mwanaume wapi ambapo amekuwa akilalamika, ila tu amekuwa wakinichafua kwa mtu wa kijamii kwa kuona kwamba wanaponizungumzia mimi huwa wanapata majina, lakini pia wamekuwa wakikuza akaunti zao kwa kupata followers, kupata vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwafanya waweze kujipromote kupitia jina langu. Lakini itoshe tu kusema kwamba huyu mwanaume ataendelea kuwa na mimi siku zote na tunapendana kweli kweli. Wale ambao wanatarajia kuona kwamba sisi tutaachana ni kitu ambacho hakitawezekana, watasubiri sana na haitawezekana mimi na huyu mwanaume kuachana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money kumjibu pia mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kizungumza kusema kwamba sijui mwanaume amekuwa akilalamika sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Gigy Money sijui ni mchafu, Gigy Money sijui teja, na ni miongoni mwa wanawake ambao ni ngumu sana yeye kuweza kwenda nao. Lakini pia Gigy Money amezungumza kusema kwamba huyu Mange Kimambi ameungana na Nai kwenda kumtengeneza kumchafua kwa mtandao wa kijamii mwanadada Gigy Money, kwa sababu hivi sasa Gigy Money na Nai bwana wana ugomvi na wamekuwa wakirushana sana maneno kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile kuna mambo amekuwa akiyafanya mwanadada Gigy Money yamekuwa hayampendezi mrembo Nai, lakini pia kuna mambo amekuwa akiyafanya Nai hayampendezi mwanadada Gigy Money, na ndio hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii Kuleteana maneno, kuanza kuchafuliana, kutukanana na nini. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea hivi sasa kwa mtandao jamii kuonekana kwamba huyu mwanaume amekuwa akimchoka mwanadada Gigy Money, imeonekana tu kwamba huenda hawa watu wamekuwa wakimchukia mwanadada Gigy Money, wameamua kuyatengeneza tu haya ili waweze kutafuta trend kwa mtandao jamii. Lakini Gigy Money amethibitisha mashabiki zake ya kwamba huyu mwanaume ataendelea kudumu naye na ataendelea kuishi naye, na kama ameachana yeye ndiye ambaye atakayezungumza, kwa sababu hakuna jambo ambalo linamhusu yeye alafu ashindwe kulizungumza kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo waendelee kuyapuuza haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, ambaye ameanzisha mwanadada hapa, namzungumzia Mange Kimambi all the way from Marekani, kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea mpenzi wetu wa Biomed. Sasa una nini ambacho nakiamini kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi? Unahisi kwamba ni kweli huyu mwanaume ameanza kumchoka mwanadada Gigy Money kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza, au unadhani tu kwamba Mange Kimambi ameamua tu kumchafua mwanadada Gigy Money kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale mko na trend hapa Biomed, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomed. Baki nasi for more update.